Ibraah wewe ni msanii wa Singeli, Harmonize kataka uimbe tu Bongo Flava. Ni maneno ya King wa Singeli anayejulikana kwa jina la Dulla Makabila, ambapo Dulla Makabila anasema ameonyeshwa kuvutiwa na jinsi ambavyo msanii Ibraah ameimba kwenye wimbo wa Singeli Wivu Remix, na kusema kuwa msanii Ibraah alitakiwa aimbe Singeli tu, ila Konde Boy Harmonize ndiyo aliyetaka aimbe Bongo Flava, akiwa na maana kuwa msanii Ibraah ni mkali pia kwa upande huo. Dulla Makabila kutoka kwenye Insta story yake ameandika, ila Chinga umeimba sana humu, ifike muda useme ukweli kama wewe msanii wa Singeli, ila Harmonize ndo kataka tu uimbe Bongo Flava. Hii Singeli ya pili naona unaua. Aliweza kuzungumza ambapo aliweza kuzungumza Dulla Makabila ambaye naye aliweza kutoa maoni yake kutokana na kile ambacho kimeonekana kwenye verse ambayo Ibraah ameweza kutupia kwenye wimbo wa Combat, ambao wimbo unajulikana kwa jina la Wivu Remix, ambapo katika wimbo verse ya Ibraah imeonekana kupokelewa vizuri zaidi na ameonekana kuimba tofauti na kupokelewa na watu tofauti tofauti, ambapo kwa upande wake Dulla Makabila naye hakuweza kulaza damu na akaweza kutia maoni yake kwa kudai kwamba huenda Harmonize anamlazimisha Ibraah aweze kuimba Bongo Flava wakati yeye ni mwimbaji wa Singeli, kwa mjibu wa Dulla Makabila, ambapo aliweza kuchapisha picha ya Ibraah pamoja na caption ambayo ilikuwa inasomeka kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba ila Chinga umeimba sana humu, ufike muda useme ukweli. Yani azungumze ukweli, ni kama kweli analazimishwa na Harmonize kuimba Bongo Flava au ni msanii wa Singeli. Useme ukweli kama wewe ni msanii wa Singeli, ila Harmonize ndo anataka tuimbe Bongo Flava, akiwa anadai kwamba pengine Harmonize anamlazimisha aweze kuimba Bongo Flava, lakini yeye ni msanii wa Singeli, kwa kuwa mpaka sasa ameshaingia kwenye nyimbo mbili na zote ameweza kufanya vizuri zaidi.